Na Saadat.
Tanzania yetu, amani kwanza. Salamu alaikum, shalom. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, amma ba'd. Ndugu zanguni, neno moja kubwa naomba tu mwenyekiti itifaki iwe imezingatiwa na uridhie, kwa sababu ya muda tumethibitiwa sana na Sheikh Sanga. Kwa sababu ya muda, mimi nakuja kuwakumbusheni tu kwamba jumuiya hii hususan inajishughulisha na amani na yale maridhiano, lakini msingi wa yote ni amani, salama yetu. Jamani, tuko hapa kwa sababu ya nini? Amani. Amani haipo na sisi hapa vitumbua havipikiki, ofisini hakukaliki. Kweli uongo? Sasa msituone hivi na madevu yetu na makanzu yetu tunazurura humo, tunaitafuta amani na salama ya nchi hii, wazee wangu. Ndivyo Biblia ilivyotuagiza, ndivyo Qur'ani ilivyotuagiza. Tuache kufata mambo kimkururo mkururo. Hii vita, na vijana mpo hapa, unavyosikia vita, waanzishaji wakubwa wa vita na matatizo ni wazee. Wamekaa kwenye meza zao wanapitisha mambo yao. Anayekwenda kuwajibika kuumia vitani ni wewe kijana ambaye ni mbugira mbugira, akili huna. Wewe ukishaumia ukaenda kufa kule vitani, kuna mtu mmoja nyuma yako sasa, mama yako, ndugu zako wa kike wale na wazee wasiokuwa na nguvu, wanafanyaje? Wanaangamia kwa upumbavu ambao wewe ungekuwa makini usingekubali. Sisi tunaelewana? Rudisheni fikra zenu, mtulie jamani. Kila kitu kimezungukwa na salama ya nchi hii, na salama hilo ni jina la mwenyewe Mwenyezi Mungu, ni jina lake hilo. Maana yake amelipa amani umuhimu mpaka akaweka na jina lake humo humo. Sasa nawasisitiza, msijidharau na msichukulie poa jumuiya hii. Hiki ni chombo muhimu sana. Kama ulikuwa unadhani mbona kitu chenye cha kawaida tu, unamwona sehemu Shangani yuko hapa, huyu mtu mzima sana, yake yashamuishia, lakini saizi yuko na nyinyi hapa, anajua anachokifanya. Sisi tunaelewa ndugu zangu? Amani, amani, amani. Lakini zaidi ya yote tunakumbushana tabia njema. Hiyo amani haiwezi kupatikana kama hatuna tabia njema. Tuwe na tabia njema, wanaume, wanawake na watoto. Tabia njema ndio msingi wa kila kitu. Kama hatuna tabia njema hatutoboi. Huwezi kuwa na tabia njema ukaenda ukaandamana wewe kama mpumbavu. Huwezi. Sababu unazo tabia kwamba mimi likinishinda jambo nina vikao vya kukaa tukafanyaje? Tukazungumza, au sivyo? Sasa unavyokwenda kuandamana thumma madha, kisha inakuwaje? Ushakwenda, ushavaa ndawa zako, ushazikata maji, ushakunywa, umemaliza, umewasaidia wauza maji kuuza maji yao, umemaliza taabani, umerudi nyumbani, haya ushaandamana, ehe, ndio umepata jibu? Hujapata. Kwa sababu gani? Umekosea njia. Tukae watu wa Tanzania, humu kwenye maridhiano wenyewe, mkitofautiana kaeni mzungumze, ndivyo sivyo? Na kwenye mkoa wetu, serikali, wilaya, kadhalika, sisi ni watu wa maridhiano, kuzungumza. Hakuna kinachoshindikana kwenye kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi na shekhe wetu hatukai sisi chini, tunahangaika kuwaambia watu umuhimu wa amani. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angaza Maisha na Saadat.